Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu asiyebadilika, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kwa neema amenikabidhi kibali tena niweze kuiona siku ya leo ningali hai, ila nawe uweze kuiona siku ya leo ungali hai. Mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Hatukuwa bora zaidi ya kuzidi hawa ambao tayari wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu. Kunawezekana kuna ndugu, kuna marafiki, kuna jirani wema, kuna na wengine ambao ni wafanyakazi wenzetu, lakini muda na saa hii tayari wameshabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Ila tujue kwamba ni kwa neema na fadhili, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu zinazodumu. Mtoto wa Mungu, kama tumepata neema hii tusipoteze, basi tukubali kumwambia Mungu, tumwambie asante na tumwambie tena tembea nasi kwa wakati tunaobakiza kuishi hapa ulimwenguni. Na ndio maana kabla ya kuendelea, basi nikulalike bila kuangalia cheo uko nacho, kaka na dada, usiangalie cheo uko nacho. Basi ninakulalika mbele za Mwenyezi Mungu, sisi wote twende tunyenyekee, tujinyenyekeshe, tuone kwamba hatufai, tuone kwamba tunalingana kama siafa mbele za Mwenyezi Mungu, ili Mungu aongezeke nasi tuweze kupungua. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tuseme asante. Tunalitukuza jina lako, tunalihimidi, maana tumeelewa kwamba hatuna ujanja tungetumia, wala sio elimu, wala sio cheo, wala sio fedha tungeweza kutumia tuifikie saa hii. Tuwe hivi tulivyo, tuone pambazuko za leo, tuione jioni ya leo, tuione mchana wa leo, tuione asubuhi ya leo, tuione usiku wa leo, ila ni kwa neema na fadhili zako zinazodumu. Na ndio maana tunasema asanti. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana wakati tunaobakiza kuishi tunauweka mikononi mwako. Na ndio maana muda na saa hii basi tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako, msalaba wa mwanako Yesu Kristo mtakatifu, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, maana uwezo utupeleleza, kwa kuwa wewe unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Tazama kama tunastahili kustahili mbele zako. Tazama mawazo yetu, fikiria zetu, matendo yetu, huduma uliyoweka ndani yetu. Uangalie kama tunaajibia kama ungetaka tuwajibike. Basi mahali ambapo kuna upungufu, mimi nasema nifinyange. Msikilizaji wangu nasema mfinyange. Amepiga magoti, analia, anasikitika kwa ajili ya yale ambayo ameyatenda. Nami ninasikitika, ninasema nifinyange. Tazama Bwana Yesu, ili niweze kupata kibali mbele zako, naomba nifue. Tuko chini la bomba lako linaotiririka masaa 24 kwa 24, tukisema damu yake katuoshe, ukatufinyange, ukatufanye utakavyo, ili tuweze ustahili mbele zako Bwana Yesu. Maombi yetu asigeuke kuwa kelele mbele zako, lakini maombi yetu aweze kupata kibali mbele zako. Asante Bwana Yesu, hakuwe kama ubane ambao unatoa harufu njema, ambao robosika tarabasika. Asante kwa rehema zako Bwana Yesu. Basi ninasema asante, na ukitusha tuweka huru, tunakuwa huru. Basi tunakuwa huru sawa sawa, mioyo yetu inakuwa salama na tunakuwa tunastahili kumpokea Roho Mtakatifu. Basi achilia Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu ukaratibu ibada hii ya maombi. Karibu Roho Mtakatifu kamratibu msikilizaji wangu. Fungua moyo, macho ya ndani ya moyo, ili ujumbe wa leo uweze kumsaidia katika muda ambao anabakiza pa ugeneni, wakati ambao anabakiza kuisha pa ugeneni. Karibu Roho Mtakatifu, utujaze maarifa, utujaze hekima. Karibu Roho wa Bwana, tupe kuelewa. Njoo ukatuponye, njoo ukatugange, njoo ukatufinyange, njoo ukatujibu, njoo ukatufariji. Karibu Roho Mtakatifu, Wewe ndio nguvu kutoka juu kwa Baba. Tunahitaji wewe, bila wewe hatuwezi chochote, bila wewe hatuwezi kuelewa maandiko matakatifu, bila wewe hatuwezi kuamini. Karibu Roho Mtakatifu, njoo tuongoze, maana ulituahidia kwamba wewe ndio utatusaidia. Karibu msaada wetu, maana hatujui jinsi tunavyoweza kuomba, lakini wewe unatusaidia katika udhaifu wetu. Karibu Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu ukanireweshe bila kipimo, kwa sababu ya ujumbe wa leo. Asante Bwana Yesu. Yesu uko mahali hapa, basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niongoze na unitumie kama utakavyo siku ya leo. Na ndio maana kwako uko mahali hapa, basi nanyamazisha Ibilisi. Ibilisi akasikia muda na saa hii hana nafasi ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi. Maana yake mbinu angetumia na ujanja wote angetumia kuweza kuizuru au kumzuru msikilizaji wangu muda na saa hii na dakika hii, rikata rikata rikata, zimefungwa mbinu zako, zimefungwa muda na rikata rikata, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwako uko mahali hapa na kuweza kuhudumia mtoto wako wa kiume na kike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaamini kwamba hii ni siku nyingine Mungu kuna neno anataka kuzungumza na wewe au kuzungumza na mimi. Siku juzi iliyopita nilikuwa nazungumza na kusema kwamba tukiishi pamoja na Mwenyezi Mungu, basi tuungane na Kristo na tuweke imani yetu, maana mizizi tuweke mizizi ndani ya Kristo, maana tujijenge juu yake. Na wakati wa majaribio, wakati wa zoruba, ndipo tutaendelea kusimama tukijua yule ambaye tumemwamini, tukijua mahala ambapo tumeweka matumaini, tukijua yule ambaye tumemfuata kama ni Bwana wa mabwana, kama ni Mungu wenye nguvu na mamlaka. Haijaisha unapita katika magumu, lakini angalia imani. Endelea kutazama kule, tazama Kalvari, endelea kutafakari uwezo ulimo ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye amekufa na kufufuka, ambaye amepewa mamlaka yote mbinguni, duniani na chini ya dunia. Soma maandiko Mathayo 28 mstari wa 18. Yeye ndiye amepewa mamlaka yote. Hakuna binadamu, sio mfalme, sio raisi aliyopewa mamlaka yote, lakini ni Yesu wa Nazareti. Sikutangazie mtumishi wa Mungu au mfalme fulani au rais fulani, lakini nakutangazia Yesu wa Nazareti ambaye anaweza kusaidia na katika hali yote unayoipitia. Basi ujumbe wa leo nao unakuja kutushauri na kutuonya. Yesu anahitaji kutuonya, maana ubaguzi umezidi. Acha ubaguzi wa Kristo kwa Wakristo, makanisa kwa makanisa. Basi tuelewe kwamba kanisa ya ukweli, Mungu ambaye inampendeza, maana sio nyumba tunayoiona, sio nyumba ambayo tunakusanyikia kuomba, lakini ni kitu gani Mungu anachohitaji kwetu? Kwa nini tunabaguana? Kwa nini kuna ubaguzi? Wale ndio wanaomba vizuri, wale hawaombe vizuri, wale ndio walio na roho, wale hawana na roho, mambo mengine kadhalika. Leo naomba wewe ambaye umemwamini Kristo usije ukajiletea hukumu kwa sababu ya kuhukumu wengine. Maandiko nasema msihukumu na kabla kuhukumiwa kujafika. Aliyopewa kuhukumu ni Yesu Kristo atakapohukumu kila binadamu kwa matendo yake. Haleluya. Basi ninaleta ujumbe huu ambao unatoa katika kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari huo wa 27. Ninasoma mstari mmoja tu wa 27. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Dini iliyo safi na isiyo na hitilafu mbele ya Mungu Baba ni hii: kuwasaidia yatima na wajane na katika shida zao, na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Haleluya. Ninarudilia tena.
Dini iliyo safi na siyo na hitilafu mbele ya Mungu Baba ni hii: kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Amina. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa kuwa mara nyingi Wakristo wengi wanakuwa na ubaguzi, au ubaguzi wa kanisa, au ubaguzi wa madhehebu, lakini nataka nikwambie kwamba ambao kanisa ya ukweli au dini ya ukweli ambao tumeambiwa leo, maana matendo yako, maana roho yako, na ndio nasema kwamba ni kuwajali yatima, ni kuwajali majane, maskini na kujiepusha usichafuliwe na ulimwengu huu, maana kujiepusha na uovu, kuogopa dhambi, maana kumupa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu, maana kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Tunakumbuka katika Injili ya Marko sura 12 mstari wa 30 hadi wa 30 na wa 31, na ndipo inasema kwamba amri ya kwanza ambayo inasema kwamba mupende Mwenyezi Mungu, mupende Mungu, mupende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi ya kuliko hizi. Haleluya! Maana neno hili naendana na neno hili ambayo tumepewa. Ubaguzi unatoka wapi wa madhehebu? Ubaguzi unatoka wapi wa kanisa? Kudharau wengine. Ikiwa wewe ni mmoja ulikuwa unadharau wengine, leo unaonywa uweze kujua kwamba usibague. Atakapohukumu ni Bwana Yesu, atanihukumu, atakuhukumu kulingana na matendo yako. Maana kanisa ambayo ina msingi ni matendo yako. Maana kwa sababu ikiwa nawezekana ninaenda kwenye zebebu, naingia kanisa siku saba kwa siku saba, wiki nzima naingia kanisani, lakini siwaone, sioneye huruma majane, sioneye huruma wa yatima, hao ambao wanahitaji msaada, hao virema, hao ambao wanahitaji usaidiwa, wanahitaji kushauriwa. Bora kushauria. Shauria. Ukiona ambaye anaenda katika hali njia sio nzuri, usimhukumu, lakini tunaitiwa tufanyeje? Tuweze kushauriana. Maandiko matakatifu anasema kwamba tuonyane sisi kwa sisi, maana tusaidiane kwa kutoa ushauri, lakini siyo kumhukumu. Na usimhukumu mtu mmoja, subiria Bwana Yesu atahukumu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake matendo yako ndiye atakuhukumu, matendo yangu na ndiye atanihukumu. Haijalishi utaona mwingine unaona ni maovu akinatenda, lakini unaitwa kumshauria, haujazuilika, unaitiwa. Maana maandiko yanasema tushauriane, tushauriane. Haleluya. Dini ya ukweli inayostahili mbele za Mwenyezi Mungu, inayostahili mbele za Mwenyezi Mungu ni kuwasaidia wayatima. Maana nimesema kwamba ni kuwasaidia wayatima, kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao, na kujiepusha, maana kujiepusha na kuchafuzwa na ulimwengu huu, kujiepusha kuogopa uovu. Usikuwe mpenda dunia, maana tukipenda dunia hatutaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tukipenda dunia tutamchukia Mwenyezi Mungu. Tukimpenda Mungu tutaichukia dunia. Haleluya! Naomba mtoto wa Mungu kaelewe maana yake tuweze kumpenda Mungu na kupenda dunia. Tukiwa tumempa nafasi ya kwanza Mungu, maana yake lazima dunia yale ambayo tulikuwa tunaona napendeza, yale ambayo yanavutia ya ulimwenguni, tutaona kwamba hafai, tutaona kwamba sio kitu mbele zetu, na yale ambayo yamedharaulika mbele ya wengine, nayo tutayapenda, tutayapenda. Hao ambao wana shida utapenda kuwa karibu, hao ambao ni wagonjwa utapenda kuwafariji, utapenda kuwasogelea. Wale ambaye na wengine tunawafai, hao walemavu, hao ambao hawana, wanasema kwamba Hawana chochote, utaweza kuwa karibu nao na utaweza kuwasaidia. Uwezo wako, nguvu uliopewa na Mwenyezi Mungu, kazi uliopewa na Mwenyezi Mungu, mshahara uliopewa na Mwenyezi Mungu, uko unafanya nini? Kanisa, uko unaunga mkono kanisa, iko safarine, uko unaunga mkono Injili, uko unawasaidia yatima, wajane na wengine wanahitaji msaada. Mtoto wa Mungu, haujapewa uchukue dunia yote iwe juu ya kichwa chako, lakini hata mmoja au wawili wanatosha. Haujaitiwa kulemewa na ulimwengu mzima. Hawawezi wayatima ni wengi, hawawezi maskini ni wengi, hawawezi wajane ni wengi ambao hawana chochote, hawawezi kuwabeba wote, lakini Mungu basi anasema hata mmoja uweze kumsaidia na itasahaulika tena. Basi ndugu zangu, tusihukumiane tena. Usimdharau mwingine wa dhehebu nyingine, wa kanisa nyingine, lakini sisi wote tusaidiane. Mungu anaomba umoja, tuweze kuelewana, tuweze kushirikiana, tuweze kusaidiana. Ukimwona mwingine amekuwa na shida, amekuwa na tatizo, ameanguka barabarani, ni wa dhehebu nyingine, ni wa kanisa nyingine, msaidie. Maana yake sisi wote tunatoa kwa Baba mmoja. Kumbuka aliumba mbingu na dunia. Alipokuwa anaumba binadamu, hajasema tuumbe kabila hii, alisema tuumbe binadamu anayotufanana, tuumbe anayotufanana. Maana uumbaji uliotimilizwa na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya! Leo neno la leo ikusaidie mtoto wa Mungu, ikusaidie kubadilika. Ukubali Mungu mpe nafasi ya kwanza, uwe na hofu ya dhambi, uwe na hofu ya kuupenda ulimwenguni huu. Tunaishi nyakati gani? Unaelewa nyakati tunazoziishi, nyakati ngumu zaidi, nyakati ambao wengi kunaanguka na waliokuwa na mpenda Mungu wako wanarudia nyuma, wako wanarudia nyuma kwa ukumbwa na dunia, kwa kupenda na dunia, kwa kuvutiwa na dunia. Simama imara, hatujafika lakini tunakaza mwendo. Yesu iko mbele zako, iko mbele zetu, atusaidie. Mwambie Yesu unaposikia unachoka, mwambie Yesu, nishike mkono, maana mimi siwezi, bila wewe siwezi. Tembea nami, ule pamoja nami, enda kazini pamoja nami, ninapelekea kitandani, uende pamoja na mimi, ninapelekea shambani, enda pamoja na mimi, ninapelekea ofisini, enda pamoja nami, mahali popote ninapokwenda, bila wewe siwezi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu. Ni wakati wa kuamuka. Tusidanganyike, lakini tusimame imara, tuende kumweka, tumupe nafasi Yesu, nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, awe Bwana na Mwokozi. Tenga muda maalumu wa kusoma maandiko matakatifu, tenga muda maalumu wa ukimya, tenga maeneo ya kulala au piga magoti au kaa kwenye kiti chako, nyamanza kimya au jilalie chini tena. Sema, mwambie Mungu, sema mtoto wake anasikiliza. Jifunze kusikiliza sauti ya Bwana, jifunze kutambua sauti ya Mungu, maana yake ukamwelewe yule ambaye umemwamini, yule ambaye umemfuata, yule ambaye amekufia msalabani, yule ambaye ametoka jasho kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, yule ambaye amekubali kuchukua laana zetu akazibeba, alikubali kuvikwa mimba kichwani kwa sababu yangu na kwa sababu ya wewe. Uovu wetu akauchukua msalabani. Maana yake alisema, nami nikiinuliwa juu ya nchi watu wote nitawavuta. Leo nakuhitaji mtoto wa Mungu. Basi wewe na uliokuwa hukumu usihukumu tena. Angalia, saidia. Tunaitwa kuwasaidia wanyonge, wajane, maskini, watoto wa yatima. Ila tuyunge injili tena mkono. Leo unaambiwa kuunga kusaidia mkono injili, lakini unaona ni kawaida. Unaambiwa kusaidia kanisa, unaona ni kawaida. Makanisa yanaenda makanisa ambao wako wanajenga, wengi zina shida. Kwa nini tusisaidie? Na kama unampenda Kristo, ikiwa Bwana Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utavutiwa kusaidia na kuunga mkono injili, utavutiwa kuunga mkono kanisa, utavutiwa mahali ambapo, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakuvuta na ukuelekeza, fanya hivi. Basi haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe mtoto wa Mungu. Basi naamini kuanzia leo Hautaweza kuhukumu, lakini utaendelea kufanya kazi ya Bwana. Utaendelea tena kuona kama sisi ni wakaka na wadada, sisi tuna baba mmoja, tuna mama mmoja, tuna mama mmoja na baba mmoja ambaye ametumba ni mmoja. Lakini basi tujiepushe tena na uovu na dunia hii, na ndipo tutaweza kumpendeza Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Amina. Basi na muda huyu tunaenda kuomba, tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu, tunaenda kuomba, tumwambie. Inawezekana mahala ambapo unaona kwamba ilikuwa haijaenda vizuri, mara ambapo ulikuwa unabagua wengine, Wakristo wenzako, ulikuwa unabagua madhehebu mengine. Ingekuwa heri leo ukamwambia Bwana Yesu, naomba nifinyange, maana nimeelewa, nilikuwa sijajua, maana nilikuwa kama kipofu, naomba nifinyange, nihurumie, nioshe, nitakase. Nimeelewa kwamba sisi wote ni wakaka na wadada, tuna Mungu mmoja, na tena nimeitiwa si hukumu, kwa sababu atakapohukumu ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu uliopewa hiyo ya kuhukumu wafu na wazima, lakini hakuna binadamu aliyopewa kuhukumu. Asante Bwana Yesu. Na tunaenda kuomba. Mwambie Mungu, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Ukinigusa leo nitakuwa salama. Mwambie niguse tena. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ambayo unatuitia tena kutuelekeza dini ya ukweli ambayo inastahili mbele zako. Maana ni kuwasaidia wajane, ni kuwasaidia wayatima katika shida zao, mahitaji yao, na kujiepusha na uovu na kujiepusha na dhambi. Maana ambapo tulikuwa tumetenda maovu, maana ambapo tumewabagua wenzetu, maana ambapo tumebagua wengine wa madhehebu mengine, wa makanisa mengine, tunaomba rehema, tunaomba tusamehe, maana tutaelewa, tulikuwa tuelewe, maana umesema kwamba tusihukumu kabla hukumu hajafika, maana wewe Bwana Yesu ndio umepewa kuhukumu kulingana binadamu na matendo yake. Basi tumeelewa Bwana Yesu, ninakuja mbele zako tena, ninawaleta watoto wako walio wagonjwa ambao wamepiga magoti, wameleta magonjwa yao, shida, miili na uma, magonjwa sugu, ninawaleta mikononi mwako Bwana Yesu. Ninaamini ukiwagusa leo wanakuwa salama kwa imani. Bwana, uliotenda jana, juzi ulitenda, leo unatenda. Juzi uliponya, leo unaponya. Usiku umeponya na leo unaponya. Jioni umeponya na leo unaponya. Asubuhi uliponya na mchana wa leo unaponya, unaponya. Na muda na sai Bwana Yesu, mtoto wake ameweka mkono, amemwekea ndugu yake, amewekea mtoto wake, amewekea mume wake, mke wake, amewekea mtu ambaye anamuunguza hospitalini, amejiwekea mwenyewe kwa magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha. Haijalisha presha iko imepanda, haijalisha iko imepungukiwa na damu, haijalisha muda na saini magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya estoma ambaye amemtesa muda mrefu, vidonda vya tumbo, kama mipira iliyo ndani ya tumbo lake. Muda na sai Bwana Yesu, naomba ukanyoshe mkono wako, rabasika ribo saka rabasika rabasika ribosaka ribakandorobosika rikatorobosaka. Tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, tembea hapo hospitalini, tembea mahali ambapo mtoto wako wa kiume na kike analala, anateseka, vikorozi, amekumbwa na homa, homa mbaya, aseme muda na saa aweze kutikisika, maumivu anamutesa, anatoa machozi, anasema Bwana Yesu uko wapi? Anasema mkombozi wangu uko wapi? Viuno inauma, mifupa inauma, mishipa inauma, madaktari wametumia dawa zote, wamemkabidhi dawa zote, amemeza kila dawa, vipimo imefanyika, magonjwa hajaonekana, lakini Roho wa Bwana yeye anachunguza, na yeye ambaye amefinyika, amefichika, leo akuchunguze Bwana, akufinyange, Yesu akufinyange, ambayo ni mfinyanzi, afinyange viungo vyako, afinyange viungo vyako, afinyange mifupa yako, aiunganishe tena, aiunganishe tena Vipira ambavyo vilikuwa ndani ya tumbo, vidonda vilivyokuwa ndani ya tumbo, nakausha kwa damu ya Yesu, nakausha, nakausha, rika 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 rika, nakausha kwa jina la Yesu, nakausha kwa jina la Yesu. Vivimbe vilivyokuwa ndani ya tumbo kama mipira, nabomoa kwa jina la Yesu, nabomoa kwa jina la Yesu. Natangaza uzima siku ya leo, natangaza uzima kwako, natangaza uzima, uweze kumshuhudia Baba, uweze kumtukuza. Anza kushukuru, anza kumwambia asante kwa vidonda vimekuwa inakutesa ndani ya tumbo lako, kwa ajili ya estoma ambayo ilikuwa inakutesa, ulikuwa ule kitu kwa sababu ya maumivu. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Mungu asante, maana kwa kuweza kunigusa, kwa kuweza kuniponya, kwa kuweza kuniwezesha. Vivimbe ndani ya miguu, mivimbe ndani ribosika ribasaka ribosaka ribosaka, vivimbe ndani ya miguu, vivimbe ndani ya miguu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Yesu ananyosha miguu, Yesu ananyosha miguu, Yesu ananyosha miguu, ananyosha miguu, vivimbe inatoweka, vivimbe inatoweka. Haijalishi umekanyaga nini, naita damu ya Yesu, maana si damu ya kawaida. Rabasaka ribosaka ribashande rabasaka rikorobosaka, hiyo damu inaponya, inatowesha vivimbe, inatoweka vivimbe, inatoweka, mifupa inaungana, magonjwa ya paraliza inatoweka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umeendelea kuwaponya, asante kwa wale ambao unaenda kuwagusa, asante Bwana Yesu kwa watoto ambao unawaponya, unawagusa. Asante Bwana Yesu. Na muda na sasa naomba gusa wajazito ambao ni mjazito, basi ameshika tumbo lake, natamka uzima juu ya kiumbe kilo ndani yake, natamka uzima juu yake, mwezi waweze kujifungua salama katika jina lako Bwana Yesu. Haijalishi wameambiwa maneno namna gani, lakini natamka uzima unaopatikana katika jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima vikurudilie. Usimupite mama huyo tasa. Natamka uzima, natamka tumbo hiyo iweze kufunguliwa. Haijalisha Bwana, hiyo roho ambayo imesimama karibu ya kizazi cha mama huyo, ila siweze kuzaa, ila siweze kupata mimba, ila siweze kuwa na matunda, navunja kwa jina la Yesu. Nasema iachilie, igatoweke, rikatoroboti, rikatoroboti, igatoweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumbo hiyo iweze kuleta matunda, iweze kuleta matunda kupitia jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Wewe ni zaidi, wewe ni kila kitu. Asante Bwana, bariki watoto wako wanahitaji kuolewa, mume mwema anatoka kwako, mke mwema anatoka kwako. Asante Bwana Yesu, fufua uchumi ambao umezama, fufua Bwana kompani ya mtoto wako ambaye anakulilia, ambaye amekutumaini, anahitaji kazi, anahitaji kazi. Usimupite, usimupite, musaidie kazi ambaye anastahili kazi hiyo, mupe kazi Bwana Yesu. Kazi zote ni zako kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba machache, ila wewe unajibu kwa wingi, nami nimeomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninaenda kukumbusha tena kwa wale wanahitaji kuniunga mkono, endelea kuwasiliana nami au wasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph Tanzania, au na mtumishi wa Mungu Asani Pierre Amerika au Canada, mahali popote, kwa sababu ya kuiunga Injili. Basi kila mara ninasema, ikiwa unahitaji kuunga mkono Injili au kuungana nami, basi unaweza kumshirikisha kwanza Roho Mtakatifu. Usifanye jambo lolote kabla hujamshirikisha Roho wa Mungu, na usiniunge mkono mimi kabla Roho wa Mungu hajakuruhusu. Usije ukanungunika. Ni heri kuelewa kile unachokifanya ili baadaye utakapofurahia na kusema kwamba nimefanya kazi njema, nimetenda kazi njema, utakapokaribishwa. Lakini kabla kama uelewe, usifanye na usiniunge mkono. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Naomba maombi yako, niombee usiku na mchana. Na washukuru sana wale wanaozidi kuniombea. Mungu aendelee kunipaka mafuta na kunibia siri ya mafundisho, aende kunizungumzia na kunionyesha yale ambayo yamefichika mbele ya macho ya binadamu. Uwe na wakati mwema. Mungu akubariki.
Mungu abariki kazi zako. Mungu abariki unapopita, unapotoka, unapoingia. Mungu abariki uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.